Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mwaka wa fedha uliopita alitoa bilioni 25 kuchimba visima 10. Kati ya hivyo tumefanikiwa kupata maji mengi kwenye visima 7, bado vitatu. Baada ya kuwa vimechimbwa, kiwango cha maji kilichotoka ni kidogo, lita milioni 40 kwa siku, na sisi tunahitaji maji mengi zaidi kwa siku kutoka kila kisima. Hata hivyo bado itakuwa haitoshi. Serikali kupitia mamlaka zetu chini ya Wizara ya Maji, na Mheshimiwa Aweso yuko hapa, tunamuona anakimbia huko na huko kuhakikisha kwamba angalau tunapata maji na kuhakikisha kwamba matamanio ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba vijiji vyote angalau vinakuwa na maeneo kupata maji, hata kama itakuwa kwenye kisima, basi tuwe na visima, kazi ambayo inaendelea. Na sasa tunajenga miradi inayotosha tosha kwenye vijiji huko kwa kiwango cha kuanzia. Lakini jiji la Dar es Salaam, kama ambavyo mmesikia kwenye matokeo ya sensa, idadi ya watu inaongezeka kila siku. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Moja ni kuhakikisha kwamba athari hii ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaendelea kote, wananchi na mamlaka tulizoziweka kusimamia mabonde yetu yote ambayo yanatoa maji kwenda kuwahudumia wananchi, ni lazima tuhakikishe maeneo haya yanahifadhiwa kwa pamoja. Tuliona mwaka jana mto Ruvu ulivyokuwa umepata athari kwa miti mingi kukatwa kando kando ya maeneo hayo na kupoteza ule uhalisia wa kutengeneza maji na kuyaleta mtiririko kuja kwenye maeneo yetu. Lakini mbili, tuligundua kuwa na mifugo mingi sana ambayo pia na yenyewe inaingizwa kule kwenye mto. Kwa hiyo mifugo nayo inaathiri sana. Sasa huu mfereji wa Ruvu huu kuanzia hapo Ruvu juu chini na kuelekea huko Morogoro, tumeipa mamlaka ya bonde la mto Ruvu, na mkurugenzi wa bonde yuko hapa. Sasa kabla sijaendelea huko, kwanza nimwambie mkurugenzi wa bonde la mto Ruvu, hatujaona kazi ya ulinzi wa mto ule ambao unaleta maji na yanategemewa sana jiji la Dar es Salaam. Na kama tutaendelea kutoulinda mto ule kwa mamlaka hii ambayo tunaipa fedha kulinda, jiji la Dar es Salaam hatutakuwa na maji forever. Na mto huu hauko tu mkoa wa Pwani peke yake. Unaporudi huko nyuma, mikoa yote ya Morogoro, hata Tanga, maeneo ya Handeni mpaka Kilindi yanashusha maji kupitia pale Dumila na kuingiza maji huko, yanakuja mto Ruvu. Lakini huko Iringa huko zile njia njia zote zile, na huu mto unatoka kutoka Mbeya Ihefu na wilaya zake za Mbarali, kote huko huo mfululizo huo ndio wa maji ambayo tunapata Ruvu. Ni lazima sasa bonde hakikisha mnalinda mfereji huu mpaka huko kwenye mikoa, maeneo yote, na kuwashirikisha wakuu wa mikoa hiyo kuhakikisha kwamba mto Ruvu unalindwa na utatengeneza maji yake ili yapite maeneo yote, na kama kuna matumizi yoyote popote yawe ya utaratibu. DAWASA, kwa kuwa leo mmekamilisha kuchimba visima hivi 7 na vile vitatu bado, na Mheshimiwa Waziri tayari una mitambo pale chuo cha maji na wataalamu wako pale, na tunahitaji maji angalau katika kipindi cha wiki 3 ijayo, kama hali hii ambayo hali ya hewa wametangaza kwamba kutakuwa na ukame ambao utaendelea mpaka Disemba huko, ni lazima tupate visima vya haraka sana viingie kwenye mfumo, tuende tupeleke maji kwa wananchi. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri, hamisha mitambo yako DCCA na wataalamu wako chuo cha maji wahamie eneo hili kwenye visima vilivyopitiwa na wataalamu na kubaini kwamba vina maji, ili waanze kazi hiyo mara moja, tusije tukafika Disemba huko tukiwa hatuna maji. Kwa sababu hatuwezi kuchimba leo na kupata maji leo kwa mfumo huu unahitaji maji zaidi ya milioni 70 mpaka 100.
Ni lazima tuwe na mradi huu ambao unatakiwa kwa wiki 2-3, mitambo iko hapa ndani imekaa kwenye zile pointi zote. Mbali ya maeneo haya matatu kati ya 10, tuna visima huku 197 vimeshafanywa uchambuzi toka mwaka 1997. Na visima vile maeneo yale yanatambulika, DAWASA wanayajua. Peleka mitambo kwenye maeneo hayo, anza uchimbe na kujenga mifereji ya kwenda kuleta maji kwenye tenki hili ili tuingize kwenye mfumo. Na uzuri tayari mfumo ulishajengwa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kigamboni leo inapata maji pia kutoka Ruvu ambako pia maji hayapo, yamepungua sana. Lakini huku Kigamboni leo kama tutazindua hapa tutakuwa na maji zaidi ya lita milioni 70, lakini mahitaji ya Kigamboni ni lita milioni 25. Kwa tuna uhakika wa kutenga hapa lita milioni 30 mpaka 35, zile 35 nyingine tuvushe kule, zipite hapa ziende Kinondoni ambako kuna shida kubwa, mpaka maeneo ya Sinza, Ubungo, Chuo Kikuu, mpaka kule maeneo ya Msewe. Lakini pia na uwezo mwingine tukayapitisha huku yakaanza hapa Tuangoma, yanakwenda mpaka pale Pachani, kwenda mpaka Mbagala zote rangi 2, 3, 4 mpaka kule chini kule, ili aende Temeke na kwenda maeneo ya Keko ambayo pia na yenyewe yana shida ya maji. Kwa kufanya hilo hili kama tulivyokubaliana hapa, mhandisi wa DAWASA, anza kupeleka maji kuanzia leo, na hapa msitoke watu wa DAWASA mpaka mhakikishe mnatiririsha maji kuelekea mjini. Hiyo tumeshakubaliana, asitoke mtu hapa. Na mimi nitarudi kwa wakati wangu hapa bila nyinyi kujua kama hivi nilivyowaambia saa hizi mmejaa hapa mkinisubiri. Mimi nitakuja kwa wakati wangu kuona kwamba mpo hapa mnabaki na kuhakikisha maji yanatiririka kwenda huko. Ila hakikisheni pia mnapopeleka maji huko, huku maji mwache maji ya kutosha. Hizo lita milioni 25, weka ziada lita milioni 10 zibaki huku, kusitokee shida ya maji tena huku Kigamboni. Tunafanya hayo ili kunusuru hali iliyoko kule.